Tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha sehemu ya 5 ambayo tunazungumzia kwa habari ya nguvu ya kibali. Na hapa tutaangalia ule upekee wa Mungu aliyokupa kwenye maisha yako. Siku zote tambua ya kwamba wewe ni wa pekee kwenye maisha yako. Watu wengi sana tumepoteza zile thamani zetu kwa Mungu na kibali chetu kwa Mungu ni kwa sababu tulijiona ni watu duni, watu ambao sio wa pekee, watu ambao hatuna thamani yoyote. Lakini kumbe Mungu alichoweka ndani yako ni kitu cha pekee sana, ni kitu cha thamani sana. Hivyo siku zote usijidharau ukajiona kwamba wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa ovyo, wewe ni mtu sio wa thamani. Hapana, siku zote wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee, na maisha yako Mungu ameyaweka kwa namna ya kipekee. Na siku zote kama vile Mungu alivyo wa pekee kwenye maisha yako, ndivyo na wewe ni wa pekee kwenye maisha yako, ambayo siku zote jifunze sana kuthamini upekee wa Mungu aliyokupa kwenye maisha yako. Usijidharau, usijione duni, usijione mpweke, usijione ni mtu wa kukataliwa, usijione ni mtu wa kukataliwa na vitu mbalimbali. Siku zote wewe ni wa pekee, siku zote wewe ni wa thamani. Hivyo thamani yako iko pale msalabani, kwa mauti ya Kristo aliyokufa pale msalabani, alitudhihirishia thamani yake, ambayo kwa njia ya thamani hiyo sisi sote tumepata ukombozi, sisi sote tumepata jibu la maisha. Hivyo tunza sana mpendwa wangu thamani ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa njia ya kutunza ile thamani ya Mungu kwako, utaona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, utaona nguvu za Mungu kwenye maisha yako, utaona neema ya Mungu kwenye maisha yako. Na siku zote neema ya Mungu inatunzwa na yule ambaye anaona thamani yake. Huwezi kuona thamani yake, huwezi kutunza neema ya Mungu. Hivyo tunza kile ambacho Mungu amekupa kwenye maisha yako ili kiwe cha thamani na bora kwenye maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tukutane katika sehemu ya 6 ambayo tutajifunza na tutaendelea kujifunza kwa kina zaidi katika sehemu hii ya kibali ambacho Mungu amekupa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana.